Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lam ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa leo tuko Ramadhan ya 12 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na darasa zetu zinaendelea ikiwa itakuwa ni darasa ya siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis baada ya salat adh-dhuhr, tukizungumzia maqasid ash-sharia, maqasid ya surat Al-Kahf. Nasema maqasid ash-sharia kwa sababu katika sheria kuna makusudio, malengo ya kwamba zile daruriyat al-khams ndio zinachukua sehemu ya ile maqasid. Lakini tunazungumzia maqasid Surat al-Kahf, na tukasema ni kwa sababu Surat al-Kahf imekusanya mambo mengi yanayohusiana na vijana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wakielezwa hawa ashab al-Kahf, vijana wa pango ni kina nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hao vijana ni vijana walioamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika maksudio muhimu katika sura hii yanazungumzia himayatul iman min alfitan fi dunya, kuzuia au kukinga iman kutokamana na fitna za dunia. Hii dunia ina fitna nyingi. Jambo la kwanza, al-aulad, watoto ni fitna. Hivi nyinyi mlivyo hapa nyote ni fitna. Ni kweli ama si kweli? Fitna kivipi? Fitna kivipi? Mama vizuri. Sasa simama, kwani una vaa shati vizuri? Watoto ni fitna kivipi? Asema sisi tuwaweza kuwafanya wazazi wetu waende motoni. Kwa nini wawafanya wazazi waende motoni? Kwani wao ndio waliofanya wao matatizo? Mama vizuri, acha ukuta usije ukauangusha. Uko sawa, lakini jielezee, wazungumza vizuri, hauna tatizo. Ehe, au ushakosa pesa, keti chini. Kwa hivyo ameeleza vizuri, wazazi, watoto wanaweza wakawasababisha wazazi waingizwe motoni. Ndio maana akasema kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna wa inna Allaha indahu ajrun adhim. Kuna baadhi ya watoto ni manunda, Hawasikii. Na hawa ndio wenye kuharibu jamii. Hawasikizi watu, hawasikizi walimu, hawasikizi wazazi. Baadaye watoto hao wanakuwa ndio wanakuwa majambazi. Hivi vipanga vimekuzwa na watoto kwa kutofata maadili na kutofata misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sura hii imekuja kuhifadhi ile imani kutokamana na fitna za dunia, na tukasema miongoni mwa fitna za dunia ni watoto na mali, japokuwa ni fitna. Maana ya fitna ni naam, naam, ndio fitna nini maana yake? Wewe hiyo pia ni fitna. Ehe, maana nyingine? Naam, ndio fitna. Naam, mmoja mmoja azungumza. Naam, kuzua uongo. Naam, chuki. Nini tena? Eh? Kionjo. Huyo ndio amekuwa akinielewa. Fitna ni mtihani. Kwa hivyo nyinyi mwaielezea sasa, hiyo ni miongoni mwa hiyo mitihani. Mtu akisema kwamba mambo ambayo yamemkumba ni mambo ya fitna, ni kwamba ni mambo ya mtihani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tutawapa mitihani nyinyi katika bisharri, lile ovu Muislamu analolipata basi pia ni fitna, wal khairi fitna, vile vile katika jambo la khairi mtu analolipata ni fitna. Ikiwa tuna mwanafunzi darasani amepata kila kitu akawa ndio yuongoza, ni fitna ama si fitna? Amepita, si ndio? Akipita yatakikana awe mutawadha, awe down to earth, awe atakuwa na fursa ya kuwasomesha wengine. Angalia tabia, akiwa kinyume yake atakuwa ni fitna. Je, yule aliyekuwa mtu wa mwisho darasani ni fitna ama si fitna? Si makosa, lakini ni fitna vile vile. Kwa hiyo sura hii ina sehemu kubwa vijana katika maisha yenu na maisha yetu vile vile, ndio ikawa inaelezea masala ya iman katika swala hii. Kisha wabayan subulu thabat amama alibtilaat almukhtalifa, kisha vile vile kubainisha njia za kujidhibiti mbele ya mitihani tofauti tofauti. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika ulimwengu, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu akielezea utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ufalme wote wa ulimwenguni uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, liyabluwakum, hadha huwa alibtila. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vijana hapo sizungumze, kaa vizuri, sizungumze. Kwa hivyo alladhi khalaqa almauta walhaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mauti na vile vile uhai, likay yakhtabirakum, ili awape mitihani. Kwa hivyo yoyote atakayekuwa katika ulimwengu huu yupo kwenye mtihani.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mtihani nani kati yenu nyinyi ana matendo mema. Kwa hivyo hiyo inaingia katika al-ibtila. Kwa hivyo sura hii ni makia, ni sura ambayo imeshushwa Makka. Wataalaja, na sura hii ikatatua mambo manne au sampuli nne za fitna, maa taqdimi al-ilaj, pamoja na kutoa tiba likulli fitna, katika zile fitna ambazo tutazizungumza, basi kutakuwa kuna tiba ya hizi fitna hizi, min khilali qasasiha al-adhima, huku ikizungumzia visa vikubwa katika sura hii. Kisa cha kwanza ambacho chajitokeza katika zile fitna, tumesema fitna ni ngapi? Nne. Fitna ya kwanza ni fitnatu ad-din. Fitna ya nini? Kesho tutaanza kumimina pesa hapa, sikilizeni vizuri, andikeni. Kwa hivyo fitna ad-din, fitna ya kwanza ambayo yajitokeza katika sura hii ni fitna ya dini. Simama. Simama. Ndio mwataka tuwafanye kama watoto wa primary, tutawasimamisha sasa. Hata kama watu wote watasimama, tubakie na mwanafunzi. Eka mkono chini, mfunga wewe, mbona wala kucha? Naam, naam, za kuuma. Kwa hivyo ukiumwa na kucha wazila. Hiyo ndio fitna hii. Hii ndio fitna tunayoizungumzia. Kwa hivyo tutasimamisha sasa kila mwanafunzi anayeleta fitna ndani ya wapi? Msikiti. Mpaka mujue tumewaita watu kama hawa kwa sababu ya interaction na kutusumbua darasa yetu ikiendelea. Kisha Sheikh Said waandike majina hawa wanaofanya fujo, tutawapa zawadi pia wao. Kwa hivyo fitna ya kwanza tumesema ni fitna gani? Fitnatu din, ndio kisa ashab al-kahf, wale marafiki wa pango ndio ashab al-kahf. Ndio sura hii inaitwa Surat al-Kahf. Kwa hivyo shababu amanu billahi fafarru bidinihim min adh-dhulm, vijana kama nyinyi au zaidi yenu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakakimbia katika ile sehemu waliopo, wakakimbia dhulma. Fahafadhahumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahifadhi kwa sababu ya kwamba wao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hifdhi kama hii ikimpitia Muislamu yoyote katika vijana akamhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata mafundisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mmoja katika masahaba, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Vipi unamuhifadhi Mwenyezi Mungu? Naam. Sawa. Mama tuelezee. Naam. Unamuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali. Jambo zuri sana. Naam. Wengine kwa kusoma Qur'ani. Wengine sema wafundisha watoto wa Shujaa Day. Ehe. Angalia huko wafundishe. Naam. Angalia huko utaonekana kwenye hii. Naam, waelezee hii hapa. Na nini? Zungumza. Waambie wasikie, usiniambie mimi najua. Waelezee hawa.
Naam. Uitwaje? Naam? Ati. Huyo atapata zawadi kesho. Kaa chini. Kwa hivyo ametuelezea ya kwamba wamuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibadat, kufanya khairat, kuwa mwanafunzi mwema darasani. Wale ambao wanawaona wazungumza wote wale na wamaki, wale wenye kuzungumza zungumza wale pia wana matatizo, watuletea fitna ndani ya msikiti. Kwa hivyo hawa vijana amanu billah fafarru bidinihim min adh-dhulm fahafadhahumullah. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Kimalizia wakati ushaisha, ni kwamba al-ibra, mazingatio katika Surat al-Kahf ni thabat ala al-iman, ni Muislamu huwa na thabat, udhibiti katika imani, na katika iman ni kufuata awamirillahi azza wa jalla, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuepukana na makatazo. Kwa hivyo haya ni mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yanapatikana katika Suratul Kahf, tukizungumzia fitna ya kwanza ikiwa ni fitna ya dini, na dini ikikosekana ndio kuna dhihiri ufisadi ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi ukadhihiri upotofu katika bara na bahari, bima kasabat aidi nnas, kwa yale waliochuma au yaliyochumwa na mikono ya watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wezeshe ni wenye kusikiza mema na kuyafuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.